Wajukuu wa Malkia Elizabeth II, Mwanamfalme Harry na William, leo watasindikiza jeneza la bibi yao mpendwa Malkia Elizabeth II kwa maandamano ya miguu yaliyoandaliwa na familia ya Mfalme Charles III. Maandamano hayo yataanza saa 8 mchana kwa saa za Uingereza, ambapo mwili wa marehemu Elizabeth II utasindikizwa kwa maandamano ya miguu kutoka Kasri ya Buckingham hadi ukumbi wa WESTMINSTER. Mwili wa marehemu Malkia Elizabeth II unataraji kulala hapo kwa siku 4 kwa ajili ya kutoa fursa kwa wananchi kutoa heshima zao za mwisho. Taarifa inasema kuwa kabla ya wananchi kuanza kumwaga Malkia Elizabeth II, ibada maalumu itafanyika kwa dakika 20 ambayo itaongozwa na Askofu Mkuu wa Canterbury. Maandamano hayo ya miguu yatasindikizwa pia na watoto wa Malkia Elizabeth II, akiwemo binti Mfalme Anne, mwanamfalme Edward na Andrew. Wanafamilia wengine watasindikiza mwili huo kwa kutumia magari ya kifalme yaliyoandaliwa wakiongozwa na mke wa Mfalme Charles III, Camilla Parker. Uamuzi huu umekuja baada ya mwanamfalme William na Harry kuonekana na wake zao mbele ya umati wa watu uliokusanyika nje ya Windsor Castle siku ya Jumamosi wiki iliyopita. Wanandugu hao wawili na wake zao waliambatana pamoja na gari moja na kutumia takriban dakika 40 kusalimiana na waombolezaji kufuatia kifo cha Malkia. Hii ilikuwa ni mara ya kwanza kwa ndugu hao wawili kuonekana hadharani pamoja tangu mazishi ya babu yao Duke wa Edinburgh April mwaka jana. Naye mkuu wa jeshi nchini Uingereza Major General Christopher Ghika amesema maandamano yatasindikizwa na gwaride maalum la kijeshi litakalohusisha wanajeshi 800 hadi 1000 ili kutoa heshima zao za mwisho kwa Malkia Elizabeth II. Hivi sasa waombolezaji tayari wameshapanga foleni kwa ajili ya kuuaga mwili wa Malkia Elizabeth II katika ukumbi huo wa WESTMINSTER. Shughuli ya kuuaga mwili wa marehemu Malkia Elizabeth II itaanza saa 11 jioni na kumalizika saa 12:30 asubuhi siku ya Jumatatu, ambayo itakuwa ni siku ya mwisho ya mazishi. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital.